Waburrizatil jahimu lilghawin wa qila lahum aina ma kuntum ta'buduna min dunillahi hal yansurunakum aw yantasirun fakubkibu fiha hum walghawun wa junudu iblisa ajma'un qalu wa hum fiha yakhtasimun tallahi in kunna lafi dhalalin mubin idh nusawwikum birabbil alamin wama adallana illa almujrimun fama lana min shafi'in wala sadiqin hamim falau anna lana karratan fanakuna minal mu'minin inna fi dhalika laaya wama kana aktharuhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Kadhabat qaumu nuhin almursalin idh qala lahum akhuhum nuhun ala tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un wama as'alukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin fattaqullaha wa ati'un qalu anu'minu laka wattaba'aka al-ardhalun qala wama ilmi bima kanu ya'malun in hisabuhum illa ala rabbi law tash'urun wama ana bitaridil mu'minin in ana illa nadhirun mubin qalu la in lam tantahi ya nuhu latakunanna minal marjumin qala rabbi inna qaumi kadhabun faftah baini wa bainahum fathan wanajjini wa man ma'iya minal mu'minin faanjaynahu wa man ma'ahu fil fulki al mashhun thumma aghraqna ba'du al baqin inna fi dhalika laaya wama kana aktharuhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Aya 122 tunaweka lengo ini tutaona kama tunaweza tukafika au tusifike, maana hizi aya ni fupi fupi na baadhi ya maneno tumesha tafsiri huko yamekuwa yakijirudia rudia, kwa sababu suratu Shuara ni miongoni mwa sura zinazokwenda na vibwagizo kama hivyo Ar-Rahman, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban, wama kana aktharu mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, inakwenda sana hiyo. Kwa hivyo kuna aya nyingine ni mambo ya kujirudia rudia, tutapunguza maelezo. Kwa hivyo tunaweza tukapata eneo kubwa zaidi. Haya, katika aya ya 90 ya suratu Shuara ambako tunasema kimtiririko yanaweza kuonekana haya ni pamoja na maneno anayoyasema Nabii Ibrahim kuwaambia watu wake, lakini pia inawezekana kwa maudhui ya maneno haya ikawa ni maneno yanajitegemea, hayahusiani na alichokisema Nabii Ibrahim. Hebu tuyatizame, alafu tufikie mahala tuone tunahitimisha vipi. Wa uzlifatil jannatu lilmuttaqina, na itapambwa pepo kwa ajili ya wamchao Mwenyezi Mungu. Neno uzlifa linatumika kwa maana ya kupamba au kukaribisha. Kukaribisha kuna maana mbili katika lugha yetu ya Kiswahili. Kukaribisha manake kukisogeza karibu, na kukaribisha manake kumtaka mtu aingie mahala kwa heshima. Ndio karibu bwana, unamkaribisha ndani ya nyumba yako. Inawezekana kesha ingia pana chakula, tunaambia karibu kula, na pengine chakula kiko hapo hapo mbele yake, unaambia karibu bwana, manake unamruhusu atumie ile neema, wala hayuko mbali na wewe. Na iko kumkaribisha kwa maana kumsogeza karibu. Sasa uzlifat, itakaribishwa au itasogezwa karibu. Tunahitimisha maana ipi hapa? Kwamba itasogezwa karibu kwa kuwa iko mbali, au itaandaliwa iwe tayari kwa watu kukaribishwa kuingia, karibuni, tafadhalini, ingieni peponi. Lipi katika maana mbili tunaloliweka mbele? Wa uzlifatil jannatu lilmuttaqina. Na kuna moja iko kwenye kafu nafikiri, wa uzlifatil jannatu lilmuttaqina ghaira baidin hadha ma tu'aduna likulli awabin hafidhin man khashiya arrahmana bilghaibi wajaa biqalbin munibin idkhuluha bisalamin dhalika yaumul. Hii Qur'ani na mambo mengi haya. Basi labda nikuachieni nyinyi wasikilizaji na wasomaji wa darasa mtuambie, wa uzlifat manake itakaribishwa kwa maana itasogezwa karibu, au itakaribishwa manake patakuwa na heshima za makaribisho kuingia kwenye pepo.
Kila mtu atatafsiri anavyotaka. Kasema lil aljannatu, itakaribishwa pepo, lilmuttaqina, kwa wamchao Mwenyezi Mungu. Na tunasema siku zote kuwa certificate ya kuingia peponi ni ucha Mungu. Aljannatu wu'idat lilmuttaqina, pepo wameahidiwa wamchao Mungu. Kwa hivyo kama huna ucha Mungu, maana yake wewe peponi huna tiketi ya kuingia peponi. Tiketi ya kuingia peponi imeandikwa mcha Mungu. Lakini kwa sababu ucha Mungu una daraja na pepo ina daraja, kwa hivyo kuna wacha Mungu wa daraja la juu, la kati, la chini, Ikiwa ni daraja 7, ikiwa ni 3, itakavyokuwa, lakini upate daraja la ucha Mungu. Kama unavyoingia uwanja wa Amani kutizama mpira, kuna tiketi ya jukwaa kubwa VIP, kuna ile ya Urusi yapata sote ile, lazima ukae hivyo uvae kepu maana jua linakupiga. Alafu kuna ile ya nyuma ya goli, lakini lazima uwe na tiketi ya kuingilia, ndio utaratibu wake. Na huku duniani kuna magube wako wanaopenya kwa ujanja ujanja, lakini peponi hakuna magube, hakuna ujanja wa kupenya. Ni lazima uwe na tiketi tu ya daraja la juu, la kati au la chini itakavyokuwa. Na tiketi yako lazima iandikwe huyu ni mcha Mungu. Lazima upate ucha Mungu ndio uingie. Sasa ucha Mungu ni kupambana tu mpaka ukafikia daraja unayoweza kufikia ucha Mungu, ikiwa ya juu, ikiwa ya kati, ikiwa ya chini, lakini angalau uwe na kitu kinaitwa ucha Mungu. Sasa wa uzlifatil jannatu lilmuttaqin, na itakaribishwa pepo kwa wamchao Mwenyezi Mungu, kuambiwa waambiwe karibuni au itasogezwa karibu. Mi mara nyingi na tafsiri kukaribishwa naipa nguvu ile kwamba itapambwa, itawekwa tayari kuwakaribisha, kuwapokea, sio manake itasogezwa karibu. Manake swala la ukaribu linakuwa gumu kwa kweli. Karibu na nani sasa? Kwamba pepo itatusogelea sisi au sisi tutaisogelea pepo? Manake karibu ukichukua katika maana ya distance utapata tabu, kwa maana ya masafa, maelezo yake yatakuwa magumu. Lakini ukichukua kukaribisha kwa maana ya kuandaliwa ikapambwa hasa, hilo ndio jambo kubwa zaidi kuliko kusogezwa karibu. Na ukitaka kusema kusogeza karibu, Qur'ani imelitumia kuhusu Nabii Ibrahim alipojua na wageni, faqarrabahu ilaihim qala ala taakulun, so aliwasogezea. Qarrabahu, ile nyama aliyokwenda kuitengeneza ya ndama akaisogeza kwao. Qarrabahu ilaihim, kawasogezea. Ile kusogeza karibu ni qarraba, iko wazi. Lakini uzlifa ni kupambwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuwakaribisha watu, itakuwa ni mapambo, sherehe, kama vile mahala penye harusi tayari pameshaandaliwa, pamekaa kupokea watu, pana watu wa kuwapokea. Karibu bwana, kadi yako bwana, iye weka pale, kadi yako bwana, weka pale. Ndio pepo itakapokuwa. Kwa hivyo tunaipa nguvu ile ya kupambwa na kuandaliwa kwa ajili ya makaribisho, sio kusogezwa ikawa karibu na watu. Wa uslifatil jannatu, itapambwa pepo lilmuttaqina, kwa ajili ya umchao Mwenyezi Mungu, itakuwa kwenye makaribisho na mashamra shamra na nini, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Tusikose tiketi ya kuingia wapi? Peponi. Madhali ni tiketi ya ucha Mungu, inshallah tuipate, kila mmoja kwa daraja lake, na ziwe daraja za juu inshallah. Wa burrizatil jahim, na itadhihirishwa jahannam, itawekwa wazi. Burriza manake ni kudhihirishwa. Wabarazu lillahi, nyinyi wasomaji wa maulidi wakubwa, wabaraza sallallahu alaihi wasallam nadhifan maktunan maqtu'a surra, na hivi baraza si manake alidhihiri au alichomoza. Mmesahau makasida yenu, tumwa mkaramu ameshadhihiri, nuru ya dhalamu khairil bashari. Au ndo bidaa mmeziacha kabisa, nyinyi hamzitaki kabisa. Kwa hivyo hata zikisemwa hamtaki kuzisikia. Wabarazu lillahi alwahidil qahar. Kwani baraza imeitwa baraza kwa sababu gani? Kwa sababu inatakiwa idhihiri, watu waione, ndio baraza. Na wakati mwingine hata choo kinaitwa baraz katika maana nyingine, kwa sababu panapojengwa lazima ijulikane choo ni pale, isiwe mtu anakitafuta choo anakimbilia chumbani kwa mkeo, huko si chooni, Mashaka kidogo. Choo lazima kitambulike kiko upande gani. Waburrizatil jahimu, na itadhihirishwa, itawekwa wazi jahannam. Na hii kuwekwa wazi jahannam kuna mambo mengi. Moja, hata Waislamu wataiona, hata watu wanaoingia peponi wataiona jahannam ile, na yale mateso watayaona vile vile, ili wapate kujua thamani ya hii pepo walionayo. Tumesoma kule kwenye Safat, inkitta la turdin Atakuja mmoja, fatalaa faraahu fi sawa'il jahim, atachungulia atamwona yuko katikati ya moto wa jahannam. Da, atasema yule chupu chupu anitumbukiza na mie kule, mshenzi mkubwa, mwache angamie peke yake, mimi nishapona huko. Kwa hivyo jahannam itawekwa wazi watu waione, mpaka waliokuwa peponi wataiona. Waburrizatil jahimu lilghawin, na itawekwa wazi hii jahannam kwa ajili ya kuingia watu waliopotoka. Ghawa ni mtu aliyepotoka. Wanajmi wama wanajmi idha hawa madhalla sahibukum wama ghawa. Ghawi manake aliyepotoka. Ghawin watu waliopotoka, wapotofu, waliopita njia sio. Ingawa katika Kiarabu cha Kiomani cha zamani ukisema ghawi manake kitu kizuri. Zain ghawi ya akhi. Ghawi manake kinapoteza. Kwani kitu kizuri kinafanyaje? Kinapoteza. Kwani Nabii Sulemani alipokuwa akipitishiwa wale mafarasi, qala inni ahbabtu hubba alkhairi an dhikri rabbi hatta tawarat bilhijabi rudduha alayya fatafiqa mashan bisuqi wal anaq, kwenye Sadi kule, kwamba mafarasi wazuri wazuri walimpoteza wale, akababaika nao mpaka akasahau. Na wengine wakasema alikuwa na sala jioni ikampita kwa kushughulika na farasi. Kwa hivyo kitu kizuri nacho kinapotosha, ndio ghawi. Bado hawajakosea sana. Basi itadhihirishwa jahannam, lakini kwa ajili ya watu waliopotoka, sio kwa ajili ya Waislamu. Waislamu hata wakiiona, lakini watu wema na watu wa Mungu hawataingia motoni, kwa ajili ya waliopotoka. Waqila lahum, na wataambiwa. Atakayewaambia ni nani? Ama malaika au mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu kaficha, hakusema nani. Waqila lahum, na wataambiwa tu. Zaqila ndo hizi mabniul majhuli ya qala, qala qila, kama baa bi'a, na khafa khifa, na qala qila, na kala kapima kwa kujaza kila kilichopimwa. Hiyo ndo fasaha ya Kiarabu. Ingawa wako Arabu wanaotumia kula na wako wanaotumia kuwila, na vipo viraa hapa waqila, na wengine wataisema waquwila lahum, na wengine wanasema waqila lahum. Hizi qiraa mbili sizo zenye nguvu. Yenye nguvu ni hii qila yetu sisi. Ndio maana kule kwenye sura Hudi imesomwa yote, waqila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i wa ghidha al-ma'u. Basi imesomwa waquwila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama'u aqlihi wa ghuwidha al-ma'u. Na pia imesomwa waqila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama'u aqlihi wa ghwidha al-ma'u wastawat 'ala al-judi wa qila bu'dan. Qila quwila qwi. Kwa hivyo na ile baa buya buya, lakini hizi za qila na bia na ghidha ndo zinazotumiwa zaidi na Qur'ani na ndio fasaha ya Kiarabu. Napata semwa lahum, kuambiwa wao, aina ma kuntum ta'budun, wako wapi mlokuwa mkiabudu duniani sasa hivi? Nyinyi si mliabudu vingine duniani, viko wapi sasa hivi? Na hii ndio habari, jahannam hiyo hapo mbele, fedheha kubwa. Aina ma kuntum ta'budun, viko wapi mlokuwa mkiviabudu kule duniani? Min dunillahi, dhidi ya Mwenyezi Mungu. Litafuta vitu vya kuabudu Sasa viko wapi? Mlimwacha mwenyewe, ndio huyu sasa mwenyewe aliyefanya yote haya. Sasa maneno haya qila atayasema mwenyewe Mwenyezi Mungu au yatasemwa na malaika? Msemaji kafichwa, mabniul majhuli, lakini tunakadiria atayasema yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu kwa uzito wa maneno haya. Waqila, patasemwa lahum, kuambiwa wao, sio kuambiwa kila mtu. Qila lahum, itasemwa kuambiwa wao hawa watu watakao kwenda kuingia kwenye jahannam. Aina ma kuntum ta'budun, viko wapi mlokuwa mkiviabudu? Min dunillahi, dhidi ya Mwenyezi Mungu. Na wasomaji wengine wanaunganisha aya, waqila lahum aina ma kuntum ta'buduna min dunillah, wanaunganisha mlokuwa mkiviabudu dhidi ya Mwenyezi Mungu.
Ingawa kwa sababu ni mwisho wa aya unaweza kusimama. Waqila lahum aina ma kuntum ta'budun min dunillahi hal yansurunakum au yantasirun. Unaweza kwenda aya kwa aya kama ilivyo, lakini unaweza kuunganisha hapo. Aina ma kuntum ta'buduna min dunillah, halafu karudi tena min dunillahi hal yansurunakum au yantasirun. Yote yanasomeka dhidi ya Mwenyezi Mungu, mlokuwa mkiviabudu dhidi ya Mwenyezi Mungu viko wapi? Hal yansurunakum, je, wanakuteteeni hivi sasa? Au yantasirun, au wao wenyewe wanajitetea? Wanakuteteeni nyinyi hawa au wanajitetea wenyewe? Na hii inaonesha kwamba vinavyoabudiwa viko vitu na wako watu, kwa sababu kama hakuna watu vitu havina haja ya kujitetea. Kwa hivyo mlikuwa mkiviabudu vinaweza kukuteteeni nyinyi, na je, vinaweza kujitetea vyenyewe? Manake nguvu ya mtu ni kujitetea mwenyewe kama ana tatizo, halafu ndo akamtetee mwingine. Utakuwa mpumbavu kweli kweli. We nyumba zinawaka moto kijijini, unakwenda kuzima za wenzio, yako unaiacha inaungua. Hata ukiwa na bima, watu wa bima wakichunguza watakwambia ulikuwa mpumbavu, hatukulipi. Zima yako kwanza. Pirika pirika zimetokea watu, mabomu yanaripuka, tokeni. Unachukua shuka yako unamfunika mwenzio, we uko uchi. Labda we mama yako, kama mama yako sawa, baba yangu mimi namwacha tu, sababu yeye ndo kama mimi auning'inize, lakini mama nitamfunika, bora nikae mie uchi. Lakini baba, tuning'inize tu twenzetu, wacha tumfunike mama. Sasa huwezi kwenda kumtetea mwingine wakati wewe mwenyewe unaumia huku. Hal yansurunakum, je, wanakuteteeni nyinyi? Au yantasirun, au wanajitetea wenyewe? Hakuna habari siku hiyo, kila mtu na lake. Fakubkibu fiha, basi watasukumizwa humo kwenye moto. Kabkaba yukabkibu ni kumsukumiza mtu kwa nguvu kutoka nyuma. Kiswahili cha zamani watasinukizwa. Unajua kusinukia? Kusinukia maanake kuanguka kiuso uso uso. Watasinukizwa, watafudikizwa, watasukumizwa kutoka nyuma. Kutakuwa na nguvu inawapush, na hakuna kitu kibaya kama kusukumwa kwa nguvu inayotoka nyuma. Kwanza huioni, halafu inakuzidi, unapoteza balance. Hata kwenye mambo ya mpira ukimsukuma mtu kutokea nyuma ni red card, kadi nyekundu. Ukimsukuma na ikiwa anakwenda mbio ukimvuta, umemkamata t-shirt unamvuta pia, asende. Ya yote mawili, maana yake unamsukuma kwa nguvu kumpeleka zaidi ya lengo lake, na hii unamzuia kwa lile lengo lake ambalo anataka kwenda. Sasa kubkibu, watasukumwa kiusouso, watasokomezwa humo. Fakubkibu fiha, basi watasukumwa humo kiusouso, hum wao, walghawun, na wale waliopotoka ambao kule jahannam imedhihirishwa kwa ajili yao. Wote waliopotoka watasukumizwa pamoja nao humo. Kawataja mara mbili ghawun kule mwanzo kwa ajili yao, sasa ni kusukumizwa, twendeni huko. Wanapelekwa kama migombe inapigwa bakora kwa nyuma, haya aish, twende. Wanaswagwa, kwa maneno ya bara sema kuswaga. Swaga ng'ombe hizo, peleka mtoni. Na mbuzi mnaswaga, na kondoo mnaswaga, lakini kondoo ni mgumu kumswaga kuliko mbuzi na ng'ombe. Anakuwa na ukaidi fulani kondoo, mara na dinda, anakuwa mkorofi kondoo. Lakini hata mbuzi naye, ng'ombe maskini ya Mungu na ukubwa wake wote, lakini ukimpeleka anakwenda kirahisi kuliko mbuzi na kondoo. Wana kazi kweli, na hakuna mnyama ambaye huwezi kufunga naye safari kirahisi kuliko paka. Mpaka kufunga naye safari kazi ngumu sana. Bora mbwa anakufuata nyuma, mnakwenda. Paka akiona kitu anababaika, anaweza kuingia mtaa mwingine. Fakubkibu pia, basi watasukumizwa humo, hum wao walghaun, na wale waliopotoka, waliopita njia za upotofu. Isitoshe, wajunudu iblisa ajmauna, na jeshi la ibilisi kwa pamoja. Jeshi la nani? Limeitwa jeshi la ibilisi, na Mwenyezi Mungu ana jeshi lake. Wama ya'lamu junuda rabbika illa huwa, hakuna anayelijua jeshi la Mola wako isipokuwa yeye. Na ibilisi naye ana jeshi lake.
Jeshi la Ibilisi ni nani? Ni hao hao viumbe, lakini walioshika bango katika dhambi, kuwataka wenzao waingie kwenye madhambi. Hao sasa wamekuwa jeshi, wanaotangaza biashara za haramu, wanaohamasisha biashara za haramu, wanaolazimisha watu kufanya mambo ya haramu, wanaolazimisha mambo ya kukufuru, wanaosimamia mambo ya kufuru na ushirikina, wote ni katika jeshi la Ibilisi, kwa sababu wanafanya kazi zake na yeye anafurahi, anafurahi sana, kwa sababu Ibilisi anatafuta ripoti, ana ripoti ya kila siku, ana ripoti ya kila wiki, ana ripoti ya kila mwezi, ana ripoti ya kila mwaka, ana ripoti ya karne. Sisi hatuna ripoti ya mambo yetu, tunakwenda tu, lakini yeye ana ripoti. Jeshi la Ibilisi, yani wale wanaomsaidia kazi Ibilisi, wakawaingiza wenzao kwenye madhambi. Ajmauna, kwa pamoja, kwa pamoja, gurupu hilo litakuwa. Qalu, watasema, wahum fiha, na wao humo motoni, yaktasimuna, wanazozana, wanakasimiana, ugomvi ndani ya moto. Wewe ndio sababu, wewe ndio hivi, wewe ndio hivi, hawana salama. Kama kule kwenye Sadi akasema inna dhalika la haqqun takhasumu ahli nari, hiyo ndio haki kugombana watu wa motoni. Watu wa peponi hawana ugomvi, wanazana ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutakabilina, tutaondoa katika nyoyo zao vinyongo, watakuwa ndugu peponi. Wamekaa kwenye makochi wanatazamana tu, wanakumbushana mambo ya kheri tu, basi hakuna ugomvi peponi. Lakini motoni pamoja na adhabu na ugomvi juu. Wahum fiha yaktasimun, na humo wanahasimiana, wanagombana. Tallahi, wataapa kwa Mungu, lakini haisaidii tena wakati huo. Tallahi ni kiapo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na hii te ndo inaambatana na jina la Allah tu katika fasaha ya Kiarabu. Tallahi, tunaapa kwa Mungu, in kunna, hakika sisi tulikuwa la fi dhalali mubin, katika uovu wa wazi kabisa. In hiyo mukhaffafa min inna, inna kunna khuffifa wa hudhifat ismuha, imewepesishwa na jina lake limeondolewa. Ilikuwa inna kunna la fi dhalalin au fi dhalali mubin. Watasema tunaapa kwa Mungu kweli, hakika sisi tulikuwa katika upotevu wa wazi. Kuna kitu hapo? Ehe, unazungumza nini? Kuna jambo wapi? Wajunudu iblisi ajmauna qalu wa hum fiha yaktasimuna tallahi in kunna la fi dhalalin mubin. Wapi tuliporuka zamani, tukumbushane. Eh? Ulikwenda mbali we kwenye ile mifano, uliruka we kimawazo, mie sikuruka. Si neno. Ukiruka we kimawazo tu watu hapa uwanja safi huu hapa, madhali mbawa unazo, au sio bwana? Inatokea kuruka, lakini mimi sikuruka leo. Qalu wa hum fiha yaktasimuna, aya 96. Wakasema na humo ndani wao wanazozana, wanagombana, wanauhasama. Wakasema tallahi in kunna la fi dhalali mubin, tunaapa kwa Mungu kweli, hakika tulikuwa katika upotefu wa wazi. Wanakubali, lakini hata ukikubali sasa hivi unakubali wakati ambao mambo yashafanyaje? Umenifahamu? Unakumbuka kunawa, lakini ushakunya surualini. Nenda tu kakoshe suruali, uvae na maji yako uondoke. Umenifahamu? Haisaidii tena, lishaharibika, lishatota hili, ni pakugawana mbao tu. Tena upotofu wenyewe, idh tulipokuwa nusawikum, tunakufanyeni sawa sawa nyinyi, birabbil alamina, na Mola wa vilimwengu. Yani nyie na Mungu tulikuwa tunaona mna daraja moja, na hili ndio tatizo. Ukamchukua binadamu ukamweka nafasi ya Mungu, na kinyume chake ukimchukua Mungu ukamweka nafasi ya binadamu pia ni tatizo. Yani unakaa unazungumza na Mungu kwenye dua, sema Mungu namna gani? Watu wote wanawapa pesa, mimi mpaka sasa hivi sina kitu. Wewe vipi rafiki yangu? Hilo tutakuwa kosa. Umevunja adabu. Usimfanye Mwenyezi Mungu sawa na viumbe. Na viumbe nao ukawaogopa ukawatukuza, ikawa unaabudu kama Mungu, nalo ni kosa. Sasa wanasema kosa lao, idh nusawikum, pale tulipokuwa tumekufanyeni sawa sawa nyinyi, birabbil alamin, na Mola wa vilimwengu vyote, tukakuoneni nyinyi kama miungu, tunakuogopeni, tunakusikilizeni, tunakufuateni. Tumekosea. Ule upotovu wa wazi kabisa. Wanakiri makosa yao, na Mwenyezi Mungu maksudi kayaleta haya, japokuwa hayajatokea, yatatokea kiyama, ili watu duniani wayaepuke.
yasije yakawakuta. Kwa hivyo katuletea ghaibu itakayokuwa mbele. Maana watu wengi wanafikiri ghaibu ni ya nyuma tu. Kuna ghaibu ya nyuma na kuna ghaibu ya nini? Ya mbele. Kataja ya nyuma alipoumba ulimwengu na Adamu na nini, na anataja ya mbele atakapohukumu yatakayotokea, na yote kwake kesha yaona yatatokea. Kwa hivyo haya watayasema, idh nusawikum birabbil alamin, pale tulipokuwa tunakufanyeni sawa sawa nyinyi na Mola wa vilimwengu vyote. Wama adhallana, na hakuna kilichotupotosha sisi illa almujrimuna, isipokuwa wavunja sheria ya Mwenyezi Mungu. Waliokuwa hawaitaki sheria ya Mungu ndio wametupotosha, wanarusha visingizio sasa. Wama adhallana, na hawajatupotosha sisi illa isipokuwa almujrimuna, wavunjaji wa sheria ya Mwenyezi Mungu. Hawataki sheria ya Mungu ifuatwe, hawataki ya haramu yaepukwe, ya wajibu yatekelezwe. Kwa hivyo wametupotosha maksudi ili wapate kundi linalotekeleza mambo ya dhambi kama wao. Na hili ulifahamu vizuri, wavunja sheria ya Mwenyezi Mungu wakikuoneni mnashika dini sana wanakasirika sana. Tukamwambia bwana Zanzibar bwana kuna biashara nyingine hazendi kabisa. Kama zipi? Kwa sababu Wazanzibari wanakuwa wagumu kwenye biashara kama hizo. Sema hizi ngumu kweli kweli kwenda. Sasa mashirika makubwa makubwa na watu wengine wenye mambo yao wanatamani jamii hii ivunje sheria za Mungu katika kila nyanja ili wao wapate nafasi ya kuendesha biashara zao. Sababu wanalazimika kuleta mpaka watu kutoka nje. Unaweza kumkuta mtu mpishi anajua kupika vizuri, ana certificate ya upishi, kaajiriwa kwenye hoteli. Lakini wengine ikifika wakati hatupikie nguruwe, asema hiyo mtafute mpishi mwingine, mimi sipiki. Inawakera. Umenifahamu? Kwa sababu sisi watu wetu wengine wanakuwa wagumu kweli kuzivunja sheria, na ni jambo zuri hilo. Wengine wanaingia, wanapatikana, lakini wengine bado wanabaki kwenye msimamo. Na kwa hivyo wanasema ni ngumu sana hii nchi kwa sababu zao. Fama lana min shafi'in, basi hatuna sisi waombezi. Fama lana min shafi'in, basi hatuna sisi nani? Waombezi. Shafii ni muombezi. Huyu Shafii ana kazi mbili. Kazi ya kwanza ni kazi ya wakili. Kazi ya pili ni kazi yake Shafii. Wakili ni mtu anayekuja akakutetea akiamini kuwa huna kosa. Lakini Shafii ni mtu anayekuja kukuombea akiamini kwamba umefanya makosa. Sasa Shafii ni mtu anayeomba huruma, haombi sheria. Si zamani sisi tukilelewa, ukishakumkosea baba yako unamkimbilia mjomba. Maana mjomba ndio shemegi wa baba. Akifika pale, mzee Msabaha bwana, watoto kaja mwanao, umemsikiliza bwana, usimpige, muache. Nimemsikiliza nimeona atatubia, ataacha, akanambia na hivi na hivi. Basi tena anamuonea haya yule shemegi yake. Utapona lakini kidogo uso haukunjui kwa siku mbili tatu. Ndio hivyo hivyo unakwenda kunishtaki kwa mjomba wako sio? Sasa yule mjomba anakuwa Shafii mushaffa. Shafi'un mushaffa, muombezi anayesikilizwa. Na mitume watakuwa na shafaa siku ya kiyama kwa umma wao. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam atakuwa shafi'u mushaffa, ni muombezi atakayesikilizwa siku ya kiyama kuwaombea watu wake. Lakini kapewa mipaka, hawezi kuombea kila mtu na hawezi kuombea tu katika kila jambo. Na ndio maana yako waliosema ukifa na jambo hili mimi sina dhamana ya kukuombea. Ziko hadithi chungu zima akazungumzia baadhi ya mambo ambayo akasema yeye hana dhamana ya maombezi. Tumefahamiana? Usije ukajifaragua kwa dhambi duniani huku umekaa akiba na muombezi na muombezi. Na yeye ana mipaka yake. Na anataka tumuombee, akatuwekea dua kwenye adhana. Allahumma rabba hadhi da'wati tamma wa salatil qaima ati Muhammadan alwasila walfadila wadarajata alaliyata arrafi'a wa ba'athu almaqama almahmud alladhi wa'adta innaka la tukhlifu almi'ad. Katika riwaya nyingine imeongezeka neno hilo, na ziko nyingine nyingi kaziweka, tumsalie kwenye tahiyatu na mahala pengine. Zote hizo tunatafuta akawe muombezi kwetu pale ambapo mambo yataharibika au patakuwa na upungufu, au tunataka kupanda daraja kuliko ile tuliyostahili. Anaweza akazinyanyua baadhi ya daraja kwa baadhi ya vitendo, kwa kuomba, lakini si kwa uwezo wake. Sasa hawa kwa walivyofanya watakuwa hawana muombezi.
Watasema fama lana min shafi'in, hatuna sisi waombezi. Ikionyesha kuwa waumini watakuwa nao waombezi. Wala sadiqin hamimin, wala rafiki mkereketwa. Wala hatutakuwa na rafiki mkereketwa, rafiki mwenye kuumia kwa kukosa we kitu, ndio hamim. Hamim asili yake ni maji ya moto. Kwa hivyo rafiki yako anachemka, anapwaga, anakereketwa akiona mambo yako yameharibika, lakini siku hiyo hatakuwepo huyo. Kullu nafsin bima kasabat rahina, kila nafsi kwa ilichokichuma imeweka rahani, ikajigomboe yenyewe. Kwa hivyo hakutakuwa na mshikaji, njoo hebu sema naye Mungu hapa kidogo, labda wewe atakusikiliza. Hakuna habari hiyo. Na hawa ndo kabisa watakuwa hawana sadiqin hamim, rafiki mkereketwa, rafiki wa ndani mwenye uchungu na matatizo yako, hatakuwepo siku hiyo, watakosa. Kinyume chake inaonekana waumini watayapata, watapata shafiin na watapata sadiqin hamim. Lakini yule kwanza mpaka awe naye ana uhakika kwamba mambo yangu yashakuwa sawa. Huwezi kwenda kumsaidia mwenzio wakati wewe huku huna uhakika. Mitume watakuwa na uhakika, kwa hivyo watapewa nafasi. Halafu watasema kwa kusikitika, falau anna lana karatan, basi lau tungekuwa na mzunguko wa kurudi tena kule tulikotoka. Karra ni mzunguko, na mpira unaitwa kura kwa sababu nao unazunguka na umekaa katika mduara. Tungekuwa na mzunguko karatan, mzunguko wa kurudia tena kule. Wanasema tilka idhan karratun farji'il basara karrataini, mzunguko, mizunguko miwili, tizama rudi, tizama tena. Kwa hivyo pia unaweza ukatafsiri mrejesho, falau anna lana karratan, basi lau ingekuwa sisi tuna mrejesho, tukarejeshwa tena kule duniani, tukaanze upya. Maneno ya zamani alifu kwa ujiti, uzaliwe tena, uanze tena. Hapa ishatokea akhera, dunia ishamaliza malengo, dunia ishamaliza madhumuni, urudishwe kufanya nini? Na kule albiharu sujirat, samaun fatarat, tubadalu al-ardu ghaira al-ardi was-samawati, vyote vimemaliza. Sasa unarejeshwa vipi? Na watu washakunja majamvi. Ingekuwa umekufa halafu ukaenda kaburini ukaomba tena, Mwenyezi Mungu ana khiari yake, kama akurudishe tena asikurudishe. Maanake duniani anaweza kurudisha watu hata akhera akitaka, lakini hajataka. Akishamaliza ulimwengu harudishi tena nyuma mambo. Dunia haina reverse, dunia haina nini, gia zake zote ni kwenda mbele tu. Kila gia unaokanyaga uko, kila gia unaotia mbele, hakuna gia kurudi nyuma kwenye dunia. Dunia haina reverse, ikienda imekwenda. Inafanana na kinyesi. Kinyesi kishatoka huwezi kukichukua kwa vidole ukakirudisha kilikotoka, ndo basi, subiri kingine, kile kimekwisha. Dunia haina reverse. Ikifika akhera, imefika akhera, hakuna kurudi nyuma. Basi unasema falau anna lana karratan, ingekuwa sisi tuna mzunguko, yani tunakurejea, fanakuna minal mu'minin, basi tukawe miongoni mwa waumini huko. Kama tutarudishwa, tutakwenda kuanza mambo vizuri na tutakuwa waumini. Haturudisha Mwenyezi Mungu. Na kule kwenye sura nyingine akasema walau ruddu la adu liman huwa anhu, hata wangerudishwa wangerudia kufanya yale yaliyokatazwa. Wa innahum lakadhibuna, na hawa ni waongo tu, wanatafuta kujitetea tu. Tabia yake mtu kashawajua. Sasa je, maneno haya wa uzlifatil jannatu na nini yanaingia katika mazungumzo ya Nabii Ibrahim kule au yameingia kati tu? Kwa sababu mbele asema inna fi dhalika la aya wama kana aktharuhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, mambo ambayo huhitimisha kwa kila nabii aliyemtaja huku nyuma, kila nabii aliyemtaja aliyasema maneno hayo hayo. Kama hapa alipomaliza habari za Nabii Musa kwenye aya ya 66, thumma aghraqna al-akharina inna fi dhalika la aya wama kana aktharu mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Na kule nyuma nako kila alikotaja anasema hayo hayo. Sasa hapa inaonekana kama story ya Ibrahim inamalizika kwa kusema inna fi dhalika la aya wama kana aktharu mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim.
Kwa hivyo ilikuwa haijafungwa ile habari ya Ibrahim, yamepita haya maneno katikati. Je, haya kayasema Ibrahim au Mwenyezi Mungu anaingiza katika kutoa taaluma tu? Maanake story ya Ibrahim anaifunga kwa hizi aya. Hoja yangu mmeifahamu au hamjaifahamu? Imefahamika? Kila nabii huku akimtaja anamalizia kwa kusema inna fi dhalika la aya wama kana aktharuhum mu'minina, kote huko alikotoka. Sasa hapa kwa Ibrahim hakuifunga stori yake kwa maneno hayo, akaleta haya wa uzlifatil jannatu lilmuttaqina wa burizatil jahimu lilghawina, akaja nayo mpaka 102 ndo akasema inna fi dhalika la aya wama kana aktharu mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, alafu ndakuja kadhabat qaumu Nuh. Je, kipande hiki ni sehemu ya maneno ya Ibrahim au mambo yanamhusu Ibrahim au yamepita kati kutunyoshea sisi mambo tu? Mmelifahamu swali langu? Msitake jibu kwangu, mkafanye kazi na nyinyi ya utafiti. Nendeni kwenye tafsiri mbalimbali, mtizame zinasemaje tafsiri hizo. Mimi nayo ya kusema, lakini sitaki kudekeza watu, nataka watu wafanye kazi. Sababu nafahamu sisi Zanzibar tulivyo. Wazanzibari akishatokea mtu anafundisha vizuri, anasema vizuri, basi mtu anakuja yeye na masikio yake tu. Halafu achukue cha shekhe chote ende akafanyie kazi vile vile, hataki kujiongeza hata kidogo. Ukimwambia Afrika Muslim amefungua maktaba pale Mwanakwerekwe, nenda omba kuingia katizame tafsiri. Kwani wewe ukishakusema shekhe shatosha? Ndio maana tunakuja kuwa fotokopi za mashehe. Mtu anamuiga shekhe kusema mpaka pozi, kwa sababu kawa fotokopi ya nani? Ya shekhe fulani. Huyu anamuiga fulani, huyu anamuiga fulani. Hatujitengenezi sisi kama sisi. Mimi nimeliona mapema, ndio maana simuigi shekhe yoyote katika kuzungumza. Na nyinyi nipelelezeni, mimi mtaniona. Kila staili zimo mundani, fruti, ndizi, papai, embe, chungwa, nini, mechanganya mapea, si twende. Kwa hivyo nimepata mchanganyiko wangu mwenyewe peke yangu. Na nyie lazima mjiongeze. Mwende mkaangalie, na mwingine kasema nini, na mwingine kasema nini, na mwingine kasema nini. Mtapata uelewa wa ziada. Na mimi nikitaka nitakwambieni, si kwamba sina la kuambia, lakini napenda na nyie mpate kazi za kufanya. Tumeelewana? Sasa tunaanza 105 inasema kadhabat qaumu nuhin almursalina, wamekadhibisha watu wa Nuhu mitume. Wamekadhibisha mitume kwa sababu mitume wanakuwa kama mnyororo. Kila mmoja anafungamana na mwingine aliyetangulia na anafungamana na mwingine anayekuja. Kwa hivyo ukimpinga mmoja umewapinga wote. Ule mnyororo ukiukata kwenye kile kikuku kimoja tu kiduara kile, maanake mnyororo wote hauwezi kufanya kazi. Kwa hivyo mitume wote kazi zao ni kushikamana kama mnyororo. Ukimpinga mmoja umewapinga wengine. Wa mwanzo nane kuja umempinga, kwa sababu ndio kiungo chako. Ndio maana kule tunaambiwa amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, na mitume yake. La nufarriqu baina ahadin min rusuli, sisi Waislamu hatutofautishi baina yoyote miongoni mwa mitume ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni mnyororo mmoja. Kwa hivyo watu wa Nuhu wao walikuwa hawataki mitume, hawataki mtume yote. Wako watu wengine walikuwa angalau wanaamini mtume fulani alafu wanamkataa mtume fulani, lakini hawa mtume yoyote hawamtaki. Wao habari za utume hawataki kuzisikia. Ni wale wanaosema kama Mungu ana shida na sisi aje atuambie wenyewe. Yaani wamejiona wao ni bora sana kiasi ambacho hakuna haja ya kupelekewa mitume. Mungu aje tu aseme, kwani anataka nini? Ni ujeuri wa hali ya juu. Kadhabat qaumu nuhin almursalina, wamekadhibisha watu wa Nuhu mitume wote, wakasema ni waongo tu. Idh qala lahum akhuhum, pale alipowaambia ndugu yao Nuhu, ambaye ni Nuhu, ndugu yao, damu yao, nasaba ile ile. Maanake wako wengine mtume anakuwa mgeni, wanapata sababu ya kusema wewe umekuja kuoa tu hapa kama Luti. Luti ambaye bwana usituletee ujinga, wewe mwenyewe mgeni hapa, tutakutoa katika mji huu. Wewe tumekupa mke hapa, shukuru Mungu umepata pahala pa kulala. Ujifanya una ulimi mrefu kama kinyonga, usituambie kitu hapa. Kwa sababu Nuhu kaenda katika miji ya wengine kwenda kuoa, sio kwao kule, kahamia ugenini. Basi wamemsakama kweli kweli.
Lakini huyu Nuhu watu wake damdam, kama ilivyo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wa Maka, damdam wale jamaa zake watupu wale wote, mikafiri mikubwa yote inamuhusu pale. Abu Lahabu ami yake, Abu Jahali mjomba mama yake, kila unayemtafuta ndo huyo huyo kamzunguka. Na naye Nuhu na watu wake alikuwa hivyo, akhuhum, ndugu yao kabisa wa damu. Nuhu alipoambia ala tattaqun, kwa nini hamjiepushi na dhambi? Ala tattaqun, kwa nini hamjiepushi na dhambi? Na wengine wasema ala tattaquna Allaha, kwa nini hamumchi Mungu? Yote mawili yanatafsirika, kwa nini hamumchi Mungu? Lakini bora kusema kwa nini hamjiepushi na nini? Na dhambi. Ala tattaqun, kwa nini hamjiepushi? Kwa sababu neno Allah halipo mpaka ulikadirie. Ala tattaqun Allah, kwa nini hamumchi Mungu? Lakini ala tattaqun, kwa nini hamjiepushi na dhambi? Inni lakum rasulun amin, hakika mimi kwenu ni mtume mwaminifu, sibadilishi kitu, nilichopewa na Mungu ndio kile kile nakileta. Na hili tena bakora wanapigwa tena makafiri waliompinga Mtume sallam, kwa sababu walikuwa wanamjua kuwa ni mwaminifu, halafu wakamkataa. Na hawa nao watu wa Nabii Nuhu wanajua kuwa ni mwaminifu, halafu wakamkataa. Na inaonekana uaminifu ni sifa kubwa sana, sio tu kwa mtume, kwa kiongozi yoyote na mtu yoyote anayetaka kuikosoa jamii, kuwa mwaminifu kwenye mali, kwenye mambo ya wanawake, kwenye nini, kuwa mwaminifu. Na hili ndio moja katika changamoto kubwa zetu sisi mashehe. Utakuwa mwaminifu kwenye eneo moja, lakini eneo jingine kidogo kutakuwa na ile alama ya kujiuliza. Ukipona kwenye mabibi utakuwa umeumia kwenye mali, ukipona kwenye mali chuchu zitakusumbua. Ndio hivi hivi tu, tupambane kwa kweli. Amin. Suala la uaminifu inaonekana kigezo muhimu sana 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 katika kuongoza. Mali za watu, wake za watu, watoto wa watu, heshima za watu, kutokuatilia watu fitna, eneo moja muhimu sana. Lakini sasa wengine ndio wanatumia kichaka, anajificha kwenye dini lakini anakuwa si mwaminifu. Rasulun amin. Fattaqullaha, basi mcheni Mwenyezi Mungu, wa atiuni, na mnitii mimi. Kwa hivyo ile ala tattakuna, hapa nasema fattaqullaha, basi mcheni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kule kukadiria ala tattakuna Allah pia si tatizo, kwa sababu kaifafanua fa, basi taqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu. Na kumcha Mungu manake kuacha aliyokuwa amekukataza na kutekeleza yale aliyokuwa kuamrisha, ndio kiwango cha kuingia kwenye ucha Mungu. Halafu kuna daraja za kupanda huko kwenye ucha Mungu kwa mambo mbalimbali. Isitoshe kumtii Mwenyezi Mungu moja, wa atiuni, na mnitii mimi, mcheni Mungu na mimi mnitii, kwa sababu mimi ninakuja na amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu, msiniletee ubishi. Na mtume yote lazima atiiwe. Wama arsalna min rasulin illa liyutaa biidhnillahi, hatujatuma mtume yoyote isipokuwa akatiiwe kwa ruhusa ya Mungu, watu wamtii mtume. Mungu ndo anataka hivyo. Sasa ukianza kelele dhidi ya mtume lishakuwa tatizo. Wa atiuni, nun ya almutakallim mahdhufa, imebakia kisra, wal kasratu qablaha dalilun ala hadfiha. Ndo wale wawarshi wanaigusa kidogo, fattaqullaha wa atiuni, kisomo chao ile ni kwa ncha ya ulimi tu, fattaqullaha wa atiuni, sio fattaqullaha wa atiuni, hawalikamati uzinyi wanaligonga kidogo tu, fattaqullaha wa atiuni. Lakini sisi tunasimamia sekna, fattaqullaha wa atiun, kwa kiraa chetu sisi cha Hafs ibn Abi Najud ana Asim. Kwa hivyo hivyo, fattaqullaha wa atiuni. Wama asalukum alayhi min ajrin, wala sikuombeni juu ya jambo hili wowote ujira. Mimi sitaki pesa kutoka kwenu, sitaki mazao, sitaki hata kupigiwa makofi. Huyo huyo kana vitako anapita huyo, anapita kwa Kimakunduchi kana vitako anapita huyo hii sina haja nayo. Kushangiliwa na nini, mimi si kiongozi wa kisiasa.
Kiongozi wa kisiasa hataki pesa kwako, lakini anataka kura yako na anataka makofi yako na mahudhurio yako kwenye mikutano yake, umsupport, umshangilie. Yeah, hata hayo mimi sitaki, kwa sababu mimi sikuja kwa ajili ya siasa, nimekuja kwa ajili ya dini. Wala asalukum alayhi min, ile min pale ujira wowote, hata kupigiwa makofi, maana nao ni ujira tu. In ajriya, hakuna ujira kwangu, illa ala rabbil alamina, isipokuwa kwa Mola wa vilimwengu vyote. Mungu ndo atakayenilipa mimi. Riziki yangu nitaitafuta mwenyewe, kama kulima nitalima mwenyewe, kama kufuga nitafuga mwenyewe, kama kuvua nitavua mwenyewe, kama biashara nitafanya mwenyewe. Sitaki chochote kwa kwenu. Mimi nataka mumfuate Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu mwenyewe atanipa mimi thawabu. Ujira wangu uko kwake. Anasisitiza fattaqullaha wa atiuni. Basi narudia, mcheni Mwenyezi Mungu na mnitii mimi. Imekuwa taukidi. Maana kule nyuma sikishasema fattaqullaha wa atiuni aya 108, sasa hii tena fattaqullaha wa atiuni aya 110 inarudia vile vile. Basi mcheni Mwenyezi Mungu na mnitii mimi. Na inaonekana wazi kwenye mawaidha na kwenye nasaha kurudia rudia maneno ni jambo lipo na linatakiwa, kwa sababu hasa likiwa ni sugu unalikumbusha. Ndio kama mke wako mtu akulalamika sana, unaambia tangu asubuhi, leo mimi nitatoka mke wangu, lakini nitachelewa kidogo. Alafu tena mpaka huko mlangoni unamwona anakuaga, ambia nitatoka, nitachelewa kidogo kama nilivyokuambia. Hii nitachelewa kidogo inakuwa ya pili taukidi kwa ajili ya ile ya mwanzo kule. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hapa anazirudisha hizi taukidi, na hasa kwa watu wakaidi na masugu. Sawa, hii ndio namna ya dawa alivyoifikisha Nabii Nuhu kwa lugha nzuri ya kistaarabu ya kuwashawishi wakubaliane naye. Lakini sikiliza walichomjibu. Qalu, wakasema anu'minu laka, ndo tuamini kwa ajili yako wewe. Wewe tu unafikiri unatosha sana wewe kutushawishi sisi tuamini, kinyangarikata wewe. Anu'minu laka, ndo tuamini kwa ajili yako wewe tu. Yaani Mungu angeleta malaika hapa, angeshuka mwenyewe, angeleta wafalme, kidogo tungeweza kufikiria. Lakini wewe akhi, anu'minu laka, wamemdharau yani. Yaani anu'minu liajlika wa liajli kalamika, tuamini kwa ajili yako na kwa ajili ya haya maneno yako unayosema. Ah, wacha wewe. Hayo ndo majibu. Lugha yote ile na ubembelezaji, lakini ndio hivyo alipokabiliana na watu. Halafu isitoshe wao waul hali, na hali ya kuwa wattabaaka al-ardhalun, na wamekufuata watu wa chini, watu dhalili. Hao tunaowatizama waliokufuata ni wale hohe hahe, hawana ardhi, hawana shamba, hawana nyumba, hawana mifugo, hawana senti, watu wenyewe wanasubiri sadaka. Angalau kidogo wangekufuata watu wana mashamba, wana majumba, wana mifugo, wana magari, wana hivi, na sura zao zimependeza, wamevaa, wananukia. Vigwaya vigwanda, watu hawana kitu, ndio walokufuata, wachochole wala lahoi, pangu pakavu tia mchuzi. Ah, bwana we, situletee habari hizi. Wattabaaka al-ardhalun, na wamekufuata watu dhalili, ardhalil umuri, thumma yuraddu ila ardhalil umuri likai la ya'lama min ba'di ilmin, kisha atarudishwa katika umri duni, hawezi chochote. Kwa hivyo waliokufuata ni wachochole, pangu pakavu tia mchuzi, hawezi chochote, vidubwana vidubwana, vinyangarikata tu, hatuoni mtu wa maana aliyekufuata. Na hii tena wanaambiwa wale umpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndo kafuata kina Bilali, kina Ammar bin Yasir, kina Khabbab ibn al-Arati, kina Suhaib Rumi. Kwa jamii ya Maka walikuwa ni watu wanaonekana wadogo tu, hawana lolote. Anu'minu laka, ndo tuamini kwa sababu yako wewe tu. Watabaka al-ardhalun, na wamekufuata watu duni, watu wa tabaka la chini, watu wadogo sana waliokufuata wewe. Qala, akasema kuwajibu, wama ilmi bima kanu ya'maluna, na ni upi ujuzi wangu mimi kwa waliokuwa wakiyafanya? Najua nini mie kwa mambo walioyafanya? Pengine walikuwa wakifanya mambo mazuri, ndio Mwenyezi Mungu akawapa bahati hawa wao wa mwanzo kuniamini. Mtajadili vipi hayo mimi?
Nilichopewa napokea. Mimi nimetumwa na Mwenyezi Mungu, nimekuja. Watu wa kwanza kunielewa wamekuwa hawa, na wafukuza vipi? Na mimi najuaje walikuwa wakiyafanya hapo mwanzo? Wama ilmi bima kanu ya'maluna, na nini ni elimu yangu kwa waliokuwa wakiyafanya? Najuaje kama walikuwa wanafanya mambo mazuri hawa kuliko nyinyi? Kwa hivyo Mungu akawapa hidaya, akawapa nuru mapema, wakaujua ukweli wakaufuata. Sijui. Aliyekuja mwanzo mimi nampokea, na aliyekuja mwisho madhali muda upo nitampokea. Wala sipangui hizi taratibu kwamba kwanza nataka matajiri, nataka maraisi, nataka manani, kama hawa jamaa zetu waliokuja sasa vishuka. Wao wakianza dawa yao wanamtafuta tajiri katika eneo kwanza, wamuingize kwenye kundi lao, halafu tena hawa walala hoi wote wataingia kirahisi. Wasema wanamtafuta Abdurrahman bin Auf ndani ya jamii, mwenye mapesa ya kumwaga, hakuna michango. Chema anaporomosha gorofa, anaporomosha gorofa. Kiambua wewe unatakiwa kwenye madhehebu utalipwa milioni 1, basi utalipwa milioni 1, lakini utetee mtazamo huu. Kwani mtume alianza hivyo? Yeye alianza kusaka matajiri. Hatukatai, hajawakataa matajiri, lakini dawa yake ilikuwa ni kusaka matajiri au walikuwa wanakuja kwa kuamini? Kwani Abubakar na mtume walikuwa marafiki mapema, au kwamba baada ya kupata utume ndo akaanza kumsaka Abubakar? Alomleta Uthman bin Affan kwenye Uislamu ni Abubakar, kwa sababu ndio walikuwa wakijuana kwenye biashara zao, wala sio mtume kwenda kumsaka Uthman bin Affan, na wala Abdurrahman bin Auf mtume hajaenda kumsaka, alomleta nuyo Abubakar radhiallahu anhum ajma'in. Sisi unasema dawa yako, mkakati wako ni hii, ili mambo yaende kwa pesa kitu. Sisi hatukatai watu matajiri kuwemo katika dawa, lakini ikiwa sasa wewe dawa yako lazima upate tajiri ndo iende, tunakutilia kidogo nayo mashaka katika kazi yako ya nini, ya dawa. Wama ilmi bima kanu ya'malun, na nini ujuzi wangu kwa waliokuwa wakifanya, mimi sijui kitu, pengine wamefanya kheri, Mungu akawafanya wa mwanzo kukubali. In hisabuhum, hakuna hisabu kwao illa ala rabbi, isipokuwa kwa Mola wangu. Hisabu yao hakuna hisabu yao isipokuwa kwa Mola wangu. Mwenyezi Mungu ndiye atakayewahesabu hao, kama walifanya mazuri walifanya mabaya, anajua yeye. Mimi siwezi kuwakataa. Inaonekana wale kama walimwekea sharti, si tuko tayari kuja huko, lakini hawa malofa malofa wafukuze, hatutaki kukaa nao pamoja, au watafutie darasa zao mbali, msikiti wao mbali. Mambo ukikutana nao huko unakutana na malofa wenzio huko, ukija kukutana na sisi matajiri hataki kuchanganyiwa, waongo tu, hawataki lolote. Hivyo ni visingizio. Lau tashurun, ingekuwa mnahisi nyie kwamba kuna jambo limefanyika, basi mimi siwezi kulijua, na hesabu yao iko kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama mngekuwa na hisia za kiutu mngeyafahamu haya. Anazidi kusisitiza, wama ana bitaridil mu'minin, wala si mimi mwenye kuwafukuza waumini. Taridi manake mfukuzaji. Wama ana, na si mimi, bitaridil mu'minina, mwenye kuwafukuza waumini, wakiwa maskini na wakubali, wakiwa matajiri na wakubali, wakiwa wana vyeo na wakubali, wakiwa hawana vyeo na wakubali. Zanzibar pana upumbavu wakati mwingine. Kuna kipindi inatokea katika misikiti, sasa hivi imepungua, Mungu katusaidia sana. Siasa ilipopamba moto, kuna misikiti ukiingia unatazama mbwa, wewe bwana mpinzani, katafute msikiti wako. Au kuna misikiti hasa Pemba ilikuwa wewe CCM, umu hawaingii CCM kusali, katafute msikiti wanaosali CCM wenzio huko, sio hapa. Wallahi tulifika hatua hiyo ndani ya hii Zanzibar, na yote kwa sababu ya ushindani mkali. Lakini akibamizwa mmoja mmoja akawa anatamba, yanapungua. Mimi nikisema hivi watu wanaona kama ninachukia mtu, sichukii mtu hapo. Mimi nasema ule ushindani ukiwa shoulder to shoulder, bega kwa bega mnashindana, ndio upuuzi huu unakuja. Lakini kisha kwa mmoja kabamizwa kimya, anajambia kwenye maji piu, basi naam, mambo yanakwenda vizuri. Hatusikii habari za kumfukuza mtu msikitini kwa chama cha siasa. Tumefahamiana? Wakati mwingine kuna mabalaa sisi tunayatafuta hayana maana yoyote. Unamfukuzaje muumini aliyokuja msikitini kwa sababu ya chama chake?
Vyama vinaishia pale kama mnapovua viatu pale. Ikhla'na alaika innaka fil masjidi wa khla'a hizbaka innaka fil masjidi. Kivua chama chako pale, wewe uko msikitini. Uingie humu, sisi tunamtaka Muislamu. Ukiwa una chama, huna chama, chama gani, sijui kilikuwa na jina, kisichokuwa na jina, kilichokuwa na rangi, hakina rangi. Huku tunamtaka Muislamu. Kule nje kafanye mambo yako. Wama ana, nasie mimi, bitaridil mu'minina, mwenye kuwafukuza waumini. Siwafukuzi waumini. Madhali kaja kaamini, simtizami kwa rangi, kwa kabila, kwa lugha, wala kwa kipato cha uchumi. Huyo bado ni muumini tu. In ana, sijawa mimi, illa nadhiru mubin, isipokuwa muonyaji wa wazi. Mimi kazi yangu kuonya tu, kutoa mawaidha, kukataza mabaya, kuamrisha mema. Sijali kwa tajiri, maskini, kiongozi, raia wa kawaida, kabila hili, kabila lile, sijali. Rangi hii, rangi ile, kazaliwa hapa, kazaliwa pale, hayo si yangu mimi. Sina ubaguzi. Natanabaisha hizi ana zote mbili, hasa kwa misahafu ya sasa zimeandikiwa kiduara kwenye alifu hapo, manake haivutwi. Usio ukasema wama ana bitaridil mu'minina in ana, au unazikata wama ana bitaridil mu'minina in ana, ndo kanuni yake. Unaifanya kama haipo hiyo alifu, ndo kisomo kilichopokewa mashuhuri. Kwa hivyo ndo maana kakuwekea hivyo viduara, na mwisho kule kakuelezea nini maana kiduara hicho, kuwa alifu ya hapo haitamkwi. Wama ana bitaridil mu'minina in ana illa nadhiru mubin. Hayo ndo maelezo aloyatoa tena kuwajibu baada ya wale waliposema maneno ya kwamba tutakuamini vipi wewe na wewe umekufuata watu duni. Akawajibu watu wa tabaka la chini waliokufuata wachochole hohehahe, akawajibu haya. Bado wakaendelea wakasema qalu, wakasema la illam tantahi, usipokoma we mshenzi. La illam tantahi, usipokoma. Maana neno hili siku zote linakuja baya. Kalla la illam yantahi lanasfa'an bin nasiya nasiyatin kadhibatin khati'a falyad'u nadiya sanad'u zabaniya kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Usipokoma nkoma weye nshenzi we nyambi. Manake halikai katika hali ya heshima, linakaa katika hali ya kutokuwa na adabu. Ndio naambia la illa mtantahi, usipokoma. Kule walisema la illa mtantahi la narjumannaka la arjumannaka wahjurni malia. Maryam huyo kuhusu habari za nani? Za Ibrahim. Tena yule yule baba yake anamwambia la illa mtantahi, usipokoma mshenzi wewe, la arjumannaka, unaona nitakupiga kwa mawe mimi. Kwa hivyo neno la ukali na neno la ufedhuli halitumiki katika lugha polite. Ndio ngakwambieni wakati mwingine katika kutafsiri Qur'ani wazee wetu walijitahidi sana, lakini wengi wao wakitafsiri kwa hawaishi na Qur'ani. Qalu, wakasema la in lam tantahi, usipoacha maneno haya dhahiri. Unazungumza kwa kubembeleza kama vile unachombeza mtoto alale. La in lam yantahi la nasfa'an bin nasiya, asipoacha asipokoma tutamshika kwa utosi. Ala, waishi nayo ndani ya nafsi. Tumefahamiana? Ijapokuwa huwezi kuipata kwa 100%, lakini angalau jitahidi, kila mmoja kwa performance yake. Uwe kama vile uko kwenye jukwaa la tamthilia au unaigiza mchezo, kwamba ukiambua we manake uwe mkorofi, basi uwekti mkorofi, na ikiwa we ni mpole, basi uwekti upole ndani ya ule mchezo, na ukiambiwa ulie, basi ulie, japo jitu zima na mamvi yako kwenye madevu. Maskini, lazima itoke hivyo, ndo una act ati ili kufikisha ujumbe. Hatutashindwa vipi kuiact Qur'ani? Ndio maana unaweza kukuta mtu elimu yake si kubwa, lakini ana uwezo wa kuitafsiri ile Qur'ani ndani ya nafsi yake akaisema, watu wakavutika kupita kiasi. Na mwingine ana elimu kubwa kweli ya tafsiri, lakini akifundisha watu wanatafuta viguzo wakasinzia, kwa sababu haifanyi kazi ndani ya nafsi yake. Tumefahamiana vizuri hapo? Na nyinyi wengine mtakwenda kuwa walimu, na nasema haya Kwa makusudi mfahamu kwamba ish ma'al Qur'ani, ish fi ajwai al-Qur'ani, ishi na Qur'ani, ishi ndani ya anga za Qur'ani, iingie kwenye nafsi yako, ifanye kazi kwa hisia, utaona atakavyoisikiliza mwenzio na atakavyoipokea, na yeye itamgusa. Lakini ikiwa ile unakwenda kama unasoma gazeti au habari maelezo, hey. Qalu la illam tantahi, wakasema usipokoma mnyambi wewe, ya Nuhu, we Nuhu, latakunanna, kweli hakika utakuwa minal marjumina, miongoni mwa wapiga mawe, wapigwa mawe, tutakupiga kwa mawe hapa. Unatujua sisi, unatusikia, tutakuvurumishia mawe hapa kama mvua. Acha mambo haya, hatutaki kuyasikia. Latakunanna, utakuwa miongoni almarjumina, wapigwa mawe. Na wengine wakasema marjumina manake walaaniwa, utakuwa miongoni mwa waliolaaniwa. Sawa, kulaaniwa, lakini kupigwa mawe ni ishara ya kulaaniwa kwa mtazamo wao. Kwa hivyo utakuwa miongoni mwa watakaopigwa mawe. Qala, akasema sasa akishaona kuwa kwa maneno hapana litakalofanikiwa. Nimesema nao mara ya kwanza, wamekuja na hoja ya watu duni. Nimerudi nao tena, wamekuja na hoja sasa ya kupiga mawe. Kwa hivyo hapa inaonekana hawa jamaa washaamua, hawataki. Haifai tena lugha sasa. Sasa twende kwenye mambo mengine. Qala, akasema Nuhu, rabbi, mola wangu, anaomba kwa Mungu, inna qaumi kadhabuni, hakika watu wangu wameniita muongo, hawakuniamini mimi. Anarudi kwa aliyemtuma. Si umetumwa? Babako akakupa chupa ya kahawa, nenda kanunulie kahawa kwa mzee Hamisi. Pale pale kwa mzee Hamisi, sitaki ya mwingine. Umekwenda huku mkuta mzee Hamisi, unarudi, baba mzee Hamisi hayupo au kahawa imekwisha. Hasa katumwa na Mungu na mambo ndio hayo, anarudi kule kule kusema ya Rabbi, kazi nimeifanya lakini matokeo ni haya. Unayajua lakini mimi lazima nikwambie, maana ndio amenikuta. Qala, akasema Rabbi, Mola wangu, anamwita ya Rabbi, ya unidai mahdhuf na ya mutakallim mahdhuf, inabaki Rabbi, Mola wangu, inna qaumi, hakika watu wangu hawa, tena watu wangu anasema si watu wale ulionituma kwao, wangu hasa jamaa zangu, kwa sababu kaitwa akhuhum, ndugu yao, lakini kadhabuni, wamenikadhibisha, wameniita mimi muongo. Na nuni ina kisra, palikuwa na yeye mahdhufa, inna qaumi kadhabuni, eh? Na ndio maana wale wengine wanaijaza, wengine wanaifanya kadhabun, wengine wanaigusa inna qaumi kadhabuni, ni wanaigonga kama tutu ya msondo kwa mbali. Ulipiga we tutu ukuitia mapajani we? Mimi niliitia mapajani ile, sijui ya Hamid uliitia mapajani we? Inna qaumi kadhabuni, hakika watu wangu wameniita mie muongo, wakati wewe ndio ule nituma. Anasikitika. Faftah baini wa bainahum fatha, fumbua baina yangu na baina yao ufumbuzi, au lete baina yangu na baina yao nini? Ufumbuzi. Inna fatahna laka fathan mubina, ufumbuzi au ukombozi. Lete baina yangu na baina yao ukombozi au ufumbuzi wa hili tatizo. Lishakuwa kubwa sasa, hawanitaki, hawasikii. Na hapa tunajifunza kwamba usikimbilie kuomba dua kama hujafanya juhudi. Huyu kafanya juhudi kwanza, alafu ndo kafanyaje? Kaomba dua. Sisi unaomba dua bila juhudi. Haikatazwi kuomba dua, lakini utaratibu mzuri kwanza, hebu fanya harakati kidogo, alafu ndo omba. Sasa umekaa tu, Mwenyezi Mungu aongoze hawa watu, hawafati dini, alafu wewe husemi, hufundishi, hufanyi dawa, unaomba tu. Kazi, fanya kazi, halafu omba, hujakatazwa. Kabiliana na changamoto za kazi kwanza. Ndio kuna wale wengine wanasema una tasbihi tu asubuhi, ukifanya ya fatahu mara 1000 riziki itakuja tu, ya fatahu ya fatahu ya fatahu ya fatahu ya fatahu. Umekaa msikitini, anaingia mtu kusali dhuha, anaambia sasa bwana, hebu niazime shilingi 1000. Akikupa sema Mungu kishaniletea ya fatahu ya fatahu ya fatahu ya fatahu, anakuletea kwa kuomba. Hangaika, chakarika, gangamala. Mzaramu asema kazi ya jeshi kugangamala, kugangamala, gangamala kaka. Kazi ya jeshi kugangamala, gangamala kaka.
Changamka changamka kidogo. Unakuja kuomba dua baada ya juhudi ya Rabbi, mchana kutwa nishahangaika, sasa hivi mwelekeo ushakuwa mbaya, sasa narudisha ripoti kwako. Tazama tazama huko kama kuna akiba imesalia kwa watu, wasukumize waje huku. Lakini wewe kazi hufanyi, unasukuma madua tu. Haya. Faftah baini wa bainahum fatha, fungua baina yangu na baina yao ukombozi. Wanajini, na niokoe, min wa man ma'iya, na walio pamoja nami, min almu'minina, miongoni mwa waumini. Niokoe, maanake hali ishakuwa ngumu, mimi na wale wanyonge walioamini pamoja na mimi. Na hii inaonekana wazi kwamba katika dua wahusishe na wenzako ni jambo zuri. Sema wa man ma'iya, na wale walio pamoja na mimi, sio pamoja na mimi kukaa nyumba moja, pamoja na mimi katika imani, kama ilivyo kwenye sura Nuh ukasema rabbi ighfirli waliwalidayya waliman dakhala baitiya mu'minan walilmu'minina walmu'minati. Waliman dakhala baitiya, aliyeingia katika nyumba yangu mu'minan, hali ya kuwa kaamini, ndio huyo maiya. Walilmu'minina, waumini wote wanaume na wanawake. Kwa hivyo wale aliowapata akawa anawaombea vile vile.